Tarehe 29 leo ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Karibuni kufahamisha taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa katika kurasa za awali, na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu. Niko na gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi ukurasa wa kwanza, talaka paswa kichwa, kasi wanandoa kuachana yashtua viongozi wa dini, wanawake wafunguka sababu, Dar es Salaam kinara. Bwana, lakini idadi ya mashauri ya talaka ambayo yaliyowasilishwa RITA na wanandoa mwaka 2020 ni kama 511, yani imekuwa too much. Lakini miradi ilivyomuokoa na kitanzi cha JPM BED aliyenunua gari la kifahari, imeandikwa hivyo, ipo ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea ukurasa wa 4. Lakini hii hapa ndo bandari mpya ya kisasa Zanzibari, kuna habari picha hapa, si mchezo, lakini habari kamili ipo ukurasa wa 6. Unaweza ukazifahamu fursa ndani ya kitambulisho kipya cha machinga, ukurasa wa pili. Lakini pia jarida la afya leo tunalo ukurasa wa 13, jinsi ya kuzuia fibroid kwa wasichana, imeandikwa hivyo. Lakini wavuliwa barakoa kikao cha madiwani, habari kamili ukurasa wa 4. Na leo Ijumaa, na kila Ijumaa huwa tuna mawaidha bwana ya Kiislamu. Sasa wazazi wapeni watoto elimu na malezi ya kiroho, habari kamili ukurasa wa 9, mawaidha haya. Lakini pia acha nikupeleke kwenye gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza, habari kubwa zaidi ni kuhusiana tu na swala zima la COVID-19 na benki kubwa ambazo zipo nchini. Ipo iliyotajwa ambayo ni NMB pamoja na CRDB, ni kati ya benki ambazo zimetajwa katika habari hii, lakini habari kubwa zaidi ipo ukurasa wa kwanza na inaendelea ukurasa wa pili kwa kina zaidi. Iko taarifa pia kuhusiana na Zanzibari na bandari kubwa, habari kamili ukurasa wa pili. Lakini vitambulisho vya machinga pia, habari kamili ukurasa wa 3, nakutana nayo kwa kina zaidi. Haraka na kupeleka kwenye michezo na burudani, ufahamu kilichojiri. Bwana, Simba yangu mtakula nyingi, imeandikwa hivyo. Apagawa na BM3 Kagere apewa mikoba, lakini Waarabu macho yote kwa Mkapa. Vidiki mpya Yanga mtamkoma. Lakini ndani dakika 9 tu Ibra class fresh kabisa. EPL kesho Jumamosi, Arsenali wanakipiga na Man U na itakuwa ni saa 2:30 usiku katika uwanja wa Emirates. Nimekamilisha na kurasa za magazeti leo. Hakikisha unajipatia nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako au hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.